Wa kombe la shirikisho mguu wa kwanza kati ya Rivers United pamoja na Yanga. Yanga kupata matokeo mazuri na makubwa. Pengine sasa hapa tuendelee tukidiscuss kile ambacho unakiona kinaweza kutokea mara baada ya matokeo yale. Nini kianze kifanyike kwanza kabla sijakupa hongera kwanza, lakini unajisikiaje kwanza nijue hiyo feeling yako afu nikuulize hilo swali ambalo nimelikuuliza.
Basi najisikia furaha sana kwa sababu ni watu ambao tunaenda kushuhudia historia ambayo inaenda kujengwa na klabu ya Yanga chini ya Rais Engineer Said kuingia hatua ya nusu fainali. Tushapiga mguu mmoja, kwa tunasubiria mguu mwingine. Game bado haijaisha, kwa hiyo lakini tuna advantage ya magoli mawili. Kuwa na magoli mawili unapoenda ugenini ni mtaji mkubwa sana. Kwa hiyo tutaendelea kuwa na discipline ile. Kwa hiyo furaha yangu ni kama nimeiweka nusu kwanza, alafu Jumapili tukishamaliza pale ndo furaha itakuwa zaidi.
Kuna mambo mengi yamefanyika mazuri sasa hadi mkapata matokeo.
Yes.
Nini kibore, yani wakiboreshe zaidi benchi la ufundi kuelekea katika huo mchezo wa marejeano, kwa sababu imani imekuwa kubwa, yani kama shughuli ndio ishaisha kutokana na aina mpinzani ambaye amekutana naye.
Yes, cha kwanza tuendelee na ubora ambao tunao. Yes, kwa sababu sasa hivi Yanga chini ya Profesa Nabi bado game ambazo tunacheza iwe away iwe nyumbani tunaendelea kuwa na matokeo yale yale. Ina maana tunakuwa na consistency ya ushindi kwamba game bado haijaisha. Tumetoka kushinda goli mbili, tunakuja nyumbani, wachezaji wanaelewa nini ambacho wanaweza kukifanya. Kwa hiyo sisi mashabiki ni furaha zetu tu, lakini wachezaji bado. Ndio maana narudia kusema kwamba baada ya mechi wameongea viongozi, ameongea engineer, ameongea kocha kwamba mechi bado, yani ni kama vile tumetoka sare ya bila bila. Kwa hiyo tunapokuja huku tutaendelea na pale ambapo tumeishia.
Kwa performance ya Mayele mabao matano bila shaka ni miongoni mwa vinara ufungaji kwenye michuano ya kombe la shirikisho mwaka huu. Unamuona Mayele anaweza akafunga magoli zaidi ya mawili mechi ya marejeano ili imwekee mazingira ya kuwa top scorer kwenye michuano hii?
Yes, kama nafasi zitatokea hata hat-trick anaweza akafunga kwa sababu mechi ambayo imemalizika hatukujua kama Mayele anaweza kushinda goli mbili kwa muda ambao ulikuwa umebaki, lakini nafasi zimekuja, Kapteni Nondo Mwamnyeto amecreate nafasi. Kwa hiyo hata hapa Taifa tunapokuja kucheza uwanja wetu wa nyumbani, kama nafasi zitatokea Mayele anaweza kushinda hata so goli mbili hata goli tatu. Lakini hii niwe ni salamu kubwa kwa watu ambao walikuwa wanamsema Fiston Kalala Mayele mchoyo sijui nini. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa nakwazika sana, na hata kuna interview fulani aliifanya akasema, unajua Watanzania wengi bado kuna ule uelewa mpira hujakaa vizuri. Forward yoyote waga na option tano. Unapokuwa namba 9, kwa sababu tumecheza mpira japokuwa sio kwa daraja kubwa, lakini tunafundishwa. Option ya kwanza ni kufunga, option ya pili ni kufunga, option ya tatu ni kufunga, option ya nne ni kutoa assist, na option ya tano ni kutoa pasi ambayo inaenda kuzalisha goli. Ina maana unapopata mpira unaweza kurudisha nyuma. Hiyo ni option ya tano. Kwa hiyo kwa striker yoyote akipata mpira anachokifikiria cha kwanza ni kufunga. Kwa hiyo Fiston Kalala Mayele watu wanasema mchoyo. Sasa sijui Mayele walikuwa wanamuomba nini akawanyima, labda lifti au nini, lakini kwa mpira Mayele amefanya kazi kubwa sana. Angalia tangia amekuja ana mabao 50 sasa hivi ndani ya misimu ambayo amecheza. Kwa hiyo ni aina ya striker ambayo kwetu sisi Dar es Salaam Young Africans amewapita hata baadhi ya mastriker ambao tulikuwa nao akina Amissi Tambwe, akina Donald Ngoma. Mayele amekuja na utawala mpya na bado tunaendelea kumwamini kwa mechi ambazo zinakuja.